Jina langu naitwa Ramadhani, lakini kijijini kwetu wengi walinizoelea kwa jina la Rama. Nilizaliwa katika kijiji cha Ng'wasi, kijiji kidogo kilichojificha ndani ya msitu ya milima ya Lugulu, mkoa wa Tabora. Kijiji chetu kilizungukwa na miti mirefu isiyoisha, mabonde ya giza na mito iliyokuwa haifuati sheria ya msimu, ilikuwepo hata wakati wa kiangazi. Wazazi wangu walifariki nikiwa na miaka 9 kwenye ajali ya boti walipokuwa wakivuka mto wa Lulela kwenda kwenye msiba upande wa pili wa kijiji. Nililelewa na bibi yangu Mshangwe, mwanamke mkongwe aliyekuwa akiheshimika kama mganga wa jadi, lakini mimi nilikuwa mkaidi kuliko upepo wa masika. Sikutaka kusikia habari za misimu wala miko ya kijiji. Nilihisi dunia ina zaidi ya imani za waganga wa porini. Nilikuwa na ndoto za kuondoka kijijini kwenda mjini kuwa mtu wa maendeleo, lakini hatima yangu ilinivuta chini kama mzizi wa miti ya mpinga. Siku moja nilisikia fununu za kuwa kuna nyumba moja iliyosahaulika, nyumba ambayo hata wachawi walikuwa hawaikaribii. Nyumba hiyo ilikuwa ndani ya kichaka cha Isibula, eneo lililokatazwa hata kwa wachungaji wa ng'ombe kupitisha mifugo. Wenyeji walidai hapo zamani aliishi mganga mkubwa aliyeitwa Baba Kibakuli, aliyedaiwa kuwa na uwezo wa kufufua wafu na kuwatuma kufanya kazi usiku. Walisema walimuona, walihisi baridi ya mauti. Nilipoambiwa hivyo nilicheka, kwani watu walikuwa waoga hivyo. Nilikuwa na miaka 21 tu, lakini moyo wangu ulikuwa mgumu kama jiwe la mto. Niliamua kwenda kuiona hiyo nyumba, nione nini hasa kinachowatisha watu. Wakati mwingine binadamu huamini sana hofu wanayoijenga wenyewe. Nilichukua tochi yangu, panga na pakiti ya biskuti. Nilimwambia bibi nimerudi jioni. Alinitazama kwa macho ya mbali akasema kwa sauti ya chini, ukiingia pale usipeperushe macho kama mtu anayeshangaa. Ukiona kivuli salimia, ukisikia sauti ya mtu unayemjua lakini haupo naye usijibu, na ukiona mzizi mwekundu ardhini usiukanyage. Umenisikia Ramadhani? Nilijibu kumsikiliza, lakini moyoni nilicheka. Mzizi mwekundu ni kama hadithi za watoto. Mchana ulipofika, nilielekea kwenye kichaka cha Isibula. Njiani nilikutana na Guta, rafiki yangu wa utotoni. Aliniambia akisema, Rama, unaelekea wapi? Naenda kuchunguza nyumba ya Kibakuli. Alishika kichwa chake kama aliyepigwa na baridi ya mlima. Wewe uko sawa kweli? Haujui kama watu waliokwenda huko walirudi vichaa? Nilimpuuza, nilijua bado wanaishi kwa hofu na ushirikina, lakini nilikosea. Baada ya kutembea saa moja ndani ya kichaka, nilifika mahali penye ukimya wa ajabu. Miti ilikuwa mirefu na myeusi kama imetoka kwenye moto. Ndege waliokuwa kimya, upepo ulivuma pole pole, lakini haukugusa ngozi, kama ulikuwa wa rohoni. Nyumba yenyewe haikuwa na mlango, ukuta wake wa udongo ulikuwa umechanika, lakini kulikuwa na harufu ya moshi wa moto. Nilijiuliza, nani anaishi humu? Nilipoingia ndani, kulikuwa na vitu vya kale, meza ya mviringo yenye chupa ya giza, fuvu la binadamu juu ya sufuria na sakafu iliyopakwa mchanga mwekundu. Nilipiga hatua mbili, kisha nikasikia sauti ya mzee, umechelewa, lakini bado unaweza kujifunza. Niligeuka kwa haraka, hakukuwa na mtu. Nilipotaka kutoka, mlango wa mbao sikuwa nimeuona mwanzo, sasa ulikuwa umefungwa. Nilianza kusikia sauti zikinong'ona ndani ya masikio yangu, majina, maagizo, maombi. Kisha kutoka kwenye kona ya chumba, mzizi mwekundu ulitoka kutoka kwenye sakafu na kupasuka katikati.
Kama mdomo unavyotafuta maji. Nilikanyaga kwa bahati mbaya, ndipo kila kitu kikabadilika.